Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 6 ya Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sifatu salati nabii sallam, ikiwa ni muqaddima wa Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala, akiwatetea maulama wa hadithi akiwemo Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tulielezea jana shubha yao ya kusema kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah hana mashekhe. Kwa hiyo akaelezea jambo hilo. Leo tumefikia qauluhu hafidhahullah, walau alja'na ila mada quwwatina wa mablaghi ma taqdiru ala hifdhihi khawatiruna wa tarakna ma'a muntaha tajarubina lama adrakathu hawasuna washahadatuhu nufusuna laqallat alma'rifa wa qasurat alhimma wa dha'ifat alminna wa matat alkhawatiru wa taballada alaqlu wa naqasa alilmu. Lau tungetegemeza kwenye upeo wa nguvu zetu na mwisho wa tunayoweza yanayoweza kuhifadhi mawazo yetu na fikra zetu, watarakna maa muntaha tajarubina, tukawacha pamoja na upeo wa majaribio yetu, lama adrakatu hawasuna, zisingediriki vitambuzi vyetu, washahadatu nufusuna, nafsi zetu zisingeshuhudia, laqallatil maarifa, maarifa yangepungua, wa kasuratil himma, himma pia za kusoma watu zingepungua, wa dhaufatil minna, na neema zingedhoofika, wa matatil khawatir, mawazo pia yangekufa, wataballada alaqlu, akili zingeganda, wa naqasa alilmu, na ilmu ikapungua. Fakana ma dawanuhu fi kutubihim akthara naf'an, yakawa yale walioandika maulama katika vitabu vyao yana manufaa sana kwetu. Wama takallafuhu min dhalik ahsana mawqi'an, na hayo waliojikalifisha katika hayo ya kuandika vitabu, ahsana mawqi'an, yana mawqi'u mazuri kwetu. Wayajibu liktifau liatharihim, lazima kufuata athari zao, walistitaatu bianwarihim, na kutaka mwangaza kwa nuru zao. Fa innal mar'a ma'a man ahabba walahu ajru mahtasab, kwani mtu atakuwa pamoja na anayempenda na ana thawabu za vile alivyojitolea. Hadha kalamu baadhi alhukama aliyoelezea Sheikh Bazmul hafidhahullah. Thumma qala fandhur sallamaka Allah makanata alkutub wama tanquluhu ilayna min alilm fahal yaqulu qailun la tariqa lililmi illa at-talaqi 'ala almashayikh. Kisha angalia, Allah akusalimishe, angalia daraja ya vitabu walivyovitunga maulama. Fandhur sallamaka Allahu makanata alkutub, angalia Allah akusalimishe daraja ya vitabu. Wama tanquluhu ilaina min alilmi, na jinsi vitabu vilivyotunukulia katika ilmu. Fahal yaqulu qailun la tariqa lililmi illa talaqi ala almashayikh, hivi anaweza kusema msemaji kwamba hakuna njia ya kupata ilmu isipokuwa kupokea kutokana na mashekhe? Baada ya maulamaa kuandika vitabu hivi, mtu anafaidika na vitabu hivi. Tumefahamu? Qala waliamri ma kana awwala ma nazala ala rasul sallam qawluhu ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na kwa amri yalivyokuwa mwanzo Wa Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume saa sallam ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, soma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Hii ndiyo aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume saa sallam fi ghari Hira. Fabadaa tanzilu biqra, ikaanza kushuka kwa Qur'ani kwa amri ya Allah, soma. Walqiraatu min kitab, na kusoma ni katika kitabu, unasoma katika kitabu. Wakafa binafsika alaika basira, inatosha nafsi yako kuwa ni basira, ni yenye kujua inayoyasoma. Walamma qarrara Ash-Shatibi rahimahullah anna min anfa'i turuqi al-ilmi al-musilati ila ghayati at-tahaqquq bihi akhdhahu an ahlihi almutahaqqiqina bihi ala alkamali wattamam. Alipothibitisha Limamu Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-I'tisam kwamba ni katika njia zenye manufaa zaidi kwa ilmu, njia zinazofikisha ila ghayati tahaqquqi bihi, mwisho wa kuhakikisha kwa ilmu, akhdhahu an ahlihi, ni kuichukua ilmu kutokana na watu wake wenye elimu, almutahaqiqina bihi, wale wahakiki wa ilmu, ala alkamali wattamam, juu ya ukamilifu. Lamma qarrara hadha qal wa idha thabata annahu la budda min akhdhi alilmi an ahlihi falidhalika tariqani, ikisha thubutu kwamba ni lazima kuchukua ilmu kwa wenye ilmu. Wa idha thabata annahu la budda min akhdhi alilmi an ahlihi, ikithubutu kwamba la budda, lazima kuchukua ilmu kwa watu wenye ilmu, falidhalika tariqani, hilo lina njia mbili la kuchukua ilmu kwa hao wenye ilmu. Ahaduhuma, njia ya kwanza katika njia hizo mbili, almushafaha, ni mushafaha, kuchukua ilmu kutokana na midomo yao maulamaa. Wa hiya anfa'u tariqaini wa aslamuhuma, na hii ndiyo yenye manufaa zaidi katika hizi njia mbili, na njia iliyo salama zaidi ya kupokea ilmu kwa maulama moja kwa moja kutokana na midomo yao. Thumma qala, kisha akasema, at-tariqu thani, njia ya pili ya kuchukua ilmu kwa maulama, mutalaatu kutubil musannifin, ni kutalii na kuvisoma vitabu vya watungaji wa mudawwini dawawin, na wenye kuandika vitabu vile vikubwa walivyoandika hadithi. Wa huwa aidan nafi'un fi babihi, njia hii pia ina manufaa katika mlango wake, bishartaini, kwa masharti mawili. Njia ya kusoma vitabu vya maulamaa hii nayo pia ina manufaa kwa masharti mawili. Ashartu alawwal an yahsula lahu min fahmi maqasidi dhalika alilmi almatlub, ni kumpatikania huyo mwanafunzi anayesoma ufahamu wa makusudio ya ilmu hiyo inayotafutwa, awe na ufahamu, anafahamu. Wa maarifati istilahati ahlihi, ajue istilahi ya wenye ilmu. Ma yatimu lahu bihi nadharu fil kutub, jambo ambalo hutimia kwa hilo kuangalia katika vitabu vyao na kuvisoma. Ikiwa mtu anauelewa, anafahamu makusudio ya ilmu anayoisoma katika vitabu hivyo, hiyo inafaa, ni njia ambayo inafaa pia kuchukua ilmu kwa maulamaa, kusoma vitabu vyao na kujua na kuvijua na kujua makusudio yake. Qala wadhalika yahsulu bitariqi alawwali min mushafahati alulama au huwa rajinu ilayhi, hilo linapatikana kwa ile njia ya mwanzo ambao ni ya kuchukua ilmu kutokana na midomo ya maulama, au huwa rajiun ilayhi, au hili linarejea kwake. Wa huwa maana qauli man qal kana alilmu fi suduri rijal thumma intaqala ila alkutub wa mafatihuhu biaidi rijal. Na hii ndiyo maana ya kauli aliyesema elimu ilikuwa katika vifua vya rijal, vya wenye ilmu. Kana alilmu fi suduri rijal, elimu ilikuwa katika vifua vya hao rijali wenye ilmu.
Thumma intaqala ila alkutub, kisha ikagura ilmu ikenda kwenye vitabu. Wa mafatihuhu biaidi rijal, na funguo za ilmu hiyo bado ziko katika mikono ya rijali hao watungaji wa vitabu. Qala walkutubu wahdaha la tufidu at-taliba minha duna fathi alulama, vitabu pekee havimpi faida mwenye mwanafunzi anayesoma vitabu hivyo. Walkutubu wahdaha la tufidu at-taliba minha duna fathi alulama, vitabu pekee haviwezi kumpa faida mwenye mwanafunzi bila funguo, bila kufunguliwa na maulama. Wa huwa mushahadun mu'tad, jambo hilo linaonekana na limezoewa, kama alivyosema Mtume, alilmu bitaallum, elimu ni kwa kufundishwa. Huwezi ukasoma mwenyewe vitabu ukaelewa na wewe ukawa mwana wa chuoni kwa kusoma mwenyewe mwenyewe, mara umefungua internet umefanya hivi ukasoma. Alilmu bitaallum, elimu hii ni kwa kufundishwa, ufundishwe. Hiyo ni sharti ya kwanza. Wa shartu thani an yataharra kutuba almutaqaddimin min ahli alilmi almuradi, ni kusudia vitabu vya wale waliotangulia katika wenye ilmu inayokusudiwa ilmu yao. Fa innahum aq'adu bihi min ghairihim min almutaakhirin, hiyo wao fa innahum aq'adu bihi min ghairihim min almutaakhirin, wao maulamaa waliotangulia wao wana faida nyingi kuliko wengineo katika hao waliokuja nyuma. Maulamaa waliotangulia vitabu vyao vina faida kubwa zaidi kuliko wengineo katika hao waliokuja nyuma. Qultu, yaqulu Sheikh al-Bazmul, qultu fa anta tara anna ash-Shatibi rahmatullahi alayhi, wewe unaona kwamba Imamu Shatibi rahmatullahi alayhi jaala al-akhdha anil kutubi min turuqi tahsili al-ilmi, amejalia kuchukua elimu kutokana na vitabu vya maulama ni katika njia za kupatia ilmu pia. Walam yanhasir akhdhu al-ilmi ala al-mashayikh faqat, haikudhibitika kuchukua ilmu kwa mashekhe peke yake. Naam, al-akhdhu anil kutubi yakunu bishartaini alladhaini dhakarahuma, ndiyo kuchukua ilmu kutokana na vitabu inakuwa ni kwa masharti mawili haya aliyoyataja hapa, kwamba mtu awe na ufahamu mzuri wa ile ilmu anayoichukua katika vitabu, ajue istilahi za maulamaa. Sharti ya pili ni hii kukusudia vitabu vya wale mutakaddimin waliotangulia katika maulamaa. Asema pamoja na hivi, wa hadha la yahtaju ila kathiri shuyukhin, hili halihitaji mashekhe wengi. Akimtetea Sheikh Albani rahimahullah kwamba mashekhe wake walikuwa wachache, sio wengi, na si lazima iwe ni mashekhe wengi, kwamba awe mtu ni mwana wa chuoni mpaka awe na mashekhe 20, 40, 50, sio lazima. Thumma qala ala anna qawla alqa'il la shuyukha lahu, pamoja na kwamba kauli anayesema kwamba Sheikh Albani hana mashekhe, la yughni min alhaqi shay'a, kauli hiyo haitoshelezi lolote katika haki. Idh laysa ma yaquluhu man talaqa ilmahu anil mashaikh haqqun biajma'ihi, laysa ma yaquluhu, si hayakuwa hayo anayoyasema aliyechukua ilmu yake kutokana na mashekhe kwa haki biajmaihi, kwamba ilmu yake yote amechukua kwa mashekhe hao. Wala kullu man yaquluhu man lam yatalaqa ilmahu ala almashaikh batilun biajmaihi, wala si sawa hayakuwa maneno anayosema kwamba anayepokea ilmu yake kwa mashekhe ni batili yote, si haki yote wala si batili yote. Wa innamal madaru ala dalil, isipokuwa madari mazingatio ni kwa dalili. Amechukua ilmu yake kwa dalili kadha wa kadha, kila masala na dalili yake. Hii ndiyo muhimu, ndiyo mazingatio. Fama kana min alqawli muwafiqan lidalil wa as'ada bihi kana alhaqu ma'ahu wa ma la fala. Elimu ambayo ilikuwa maneno yake ni yenye kuwafiki dalili, wa as'ada bihi, na ikawa elimu hiyo inafurahika zaidi kwa dalili, inakuwa haki pamoja na hiyo dalili. Wa ma la fala, elimu ambayo haina dalili, fala, hiyo elimu hiyo haiko katika haki. Fafahamu, fahamu haya. Wa qawluhum, na kauli ya maulamaa, man kana shaykhuhu kitabahu kathura khata'uhu ala sawabihi famahalluhu fima kana min alilmi tariqata as-samai wal-riwaya kadhabti al-Qur'ani al-azim wa qira'atihi wa dhabti ar-riwayat al-hadithiyya wa asma'i al-ulama wal-biqa. Amma ma kana min babi an-nadhari wal-istinbat wal-istidlal fahadha la yuqalu fihi dhalik. Ama kauli ya maulamaa ambaye shekhe wake ni kitabu chake, yani anajisomea mwenyewe mwenyewe katika vitabu. Man kana shaykhuhu kitabahu kathura khatauhu ala sawabihi, ambaye shekhe wake ni kitabu chake hukithiri kukosea kwake kuliko kupatia kwake. Mtu ambaye anajisomea mwenyewe anakosea sana kuliko kupatia. Wanasema hivyo maulama. Hii ina maana kwamba lazima ufundishwe, usijisomee mwenyewe vitabu. Man kana shaykhuhu kitabahu kathura khata'uhu ala sawabihi, ambaye shekhe wake ni kitabu chake hukithiri kukosea kwake kuliko kupatia kwake. Sasa asema Shekhe Bazmul hafidhahullah, mahalluhu, mahali pa kauli hii, fima kana min alilmi tariquhu samau wariwaya, ni ile iliyokuwa katika ilmu njia yake ni kusikia na kupokea. Kadhabti alqurani alkarim wa qiraatihi, kama kuhifadhi Quran tukufu na kusoma kwake Quran tukufu, hii njia yake ni samaa na kupokea. Kadhalik wa dhabti riwayati alhadithia, na kutia dhabt, kudhibiti na kuhifadhi mapokezi ya hadithi, wa asma'il alam, na majina ya wale wa maulama wa hadithi, walbiqa, na sehemu. Amma man kana min babi nadhari walistinbat walistidlal, ama elimu iliyokuwa ni katika upande wa kuangalia na kufanya bahthi na kuchukua hukumu na kutoa dalili, fahadha la yuqalu fihi dhalika, hii haisemwi hivi kwamba man kana shaykhuhu kitabahu kana khata'uhu kathura khata'uhu ala sawabi. Ikiwa ni katika upande wa kutoa dalili, kuchukua hukumu katika vitabu, hii haisemwi hivi. Ina maana inafaa kuchukua dalili na kuchukua kufanya istinbat, kufanya bahthi. Hii haisemi kwamba man kana shaykhuhu kitabahu kathura khatauhu ala sawabi. Amma qawluhum shadhun mutafarridun mukhalifun lima alayhi nnas, shubha nyingine wanayomzulia Sheikh Albani, wasema Sheikh Albani ni shadh, mwenye kutengeka katika hukumu za masaili fulani fulani, mwenye kuwakhalifu walivyo juu yake watu, anawakhalif maulama wengine. Kuna hukumu nyingine tafarrada biha, amepwekeka nazo Sheikh Albani peke yake, akienda kinyume na maulama wenzake. Wanasema hivyo shadhun mutafarridun mukhalifun lima alayhi nnas, ni mwenye kukhalifu ile vile walivyo juu yake watu, yani maulama wengine. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, fahadhihi da'wa mutahafita, haya ni madai yenye kuanguka. Fahadhihi da'wa mutahafita, haya ni madai yenye kuanguka. Innama ahlul hadith wal albani minhum wala uzaki ala Allahi ahada min alghuraba alladhina yuhyuna ma amata an-nasu min sunnati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vingine, watu wa hadithi, maulama wa hadithi, na Sheikh Albani ni katika wao, na simtakasi yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni katika ghuraba, maulama wageni ambao wanahuisha zile sunna ambazo watu wamezificha.
Sunna ambazo watu wamezifisha hawa maulamaa hawa akiwemo Sheikh Al-Albani rahimahullah, ni katika wanaohuisha sunna ambazo watu wamezifisha, wao wanazihuisha na kuziweka hai sunna hizo. Wa qawluhum tafarrada fulanun bikadha la yanfi anhu alfiqha wala yansibuhu ila shudhudh. Kauli yao kwamba tafarrada fulanun bikadha, amepwekeka fulani kwa jambo kadha, hili halikanushi fiqhi yake kwamba ni mwanachuoni wa fiqhi, wala yansibuhu ila shudhudh, wala hilo halimnasibishi kwenye shudhudh, kutoka katika nje ya maneno ya wenzake katika maulama. Qala Abu Muhammad Ibn Hazm rahmatullahi alayhi al-alim al-Andalusi, inna hadda ash-shudhudhi huwa mukhalafatu al-haqqi, mpaka wa shudhudh kutoka nje ya qiyas, hii ni kukhalifu haki. Kukhalifu haki ndio mtu ametoka katika kiasi cha maulamaa wenzake. Fakullu man khalafa as-sawaba fi mas'alati ma fahuwa fiha shadh, kila aliyetoka katika usawa akauacha usawa akenda katika batil katika masala fulani yoyote, fahuwa fiha shadh, yeye katika masala hayo ni shadh, ametoka katika kiasi, ametoka katika kauli ya wenzake. Ikiwa amewacha usawa amekwenda katika makosa, amewacha haki akenda katika batil, huo ndo anaambiwa shadh. Wasawaan kanu ahla al-ardi kullahum biasrihim au ba'dihim, ni sawa watu wa duniani wote au baadhi yao, yeye amewatenga akatoa kauli yake peke yake. Waljamaa waljumla hum ahlul haqi, na jamaa kundi la watu na jumla wao ndio watu wa haki. Walau lam yakun fil ardi minhum illa wahidun fahuwa aljamaa wa huwa aljumla, hata kusipokuwa katika ardhi duniani isipokuwa mmoja tu, huyo ndio jamaa na huyo ndio jumla. Kila aliye katika haki, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aljamaatu ma wafaqa alhaqa walau kunta wahdak, jamaa ni yule aliyewafiki haki hata kama uko peke yako, wewe uko katika haki, ni jamaa wewe. Jamaa si lazima watu wengi, aljamaatu ma wafaqa alhaqa walau kunta wahdak. Waqad aslama Abu Bakrin wa Khadijatu radhiyallahu anhuma faqat fakana huma aljamaa. Mwanzo kabisa Uislamu walisilimu Abu Bakar radhiyallahu anhu na Khadija radhiyallahu anha peke yao, wakawa wao ni jamaa kwa sababu wamemfuata Mtume, wako katika haki. Wakana sairu ahli al-ardi ghayrahuma wa ghayra ar-rasul sallam ahla shudhudhin wa furqa. Wa kana sairu ahli al-ardi ghayrahuma wa ghayra ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam ahla shudhudhin wa furqa, wakawa watu wote wa duniani isipokuwa Abu Bakar ni Siddiq na Khadija radhiallahu anhuma na asiyekuwa mtume, walikuwa ndio watu wa shudhudh, wametoka katika kiasi, wametoka katika haki na ni watu wa kufarikisha. Waliomfuata mtume mwanzo ni Abu Bakr ni Siddiq na Khadija radhiallahu anha, wao walikuwa ndio jamaa, hata kama ni wawili. Makuraishi wengine wote ambao hawajasilimu walikuwa katika batil. Hawa ndio walikuwa jamaa, pamoja na kwamba ni watatu tu, wao wawili wakitanguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamaa si lazima iwe ni kundi la watu 100 milioni 1. Aljamaatu ma wafaqa alhaqa walau kunta wahdak. Qala wa hadha alladhi qulna fihi baina alulama, haya tuliyoyasema baina ya maulama. Wa kullu man khalafa fahuwa rajinu ilayhi wa muqarribuhu shaa au aba, kila aliyewakhalifu hao fahuwa rajiun ilayhi, yeye ni mwenye kurudi kwenye kauli hiyo, na muqirrun bihi, mwenye kuikubali, shaa au aba, alitaka au alikataa. Walhaqu huwa alaslu alladhi qamat as-samawati wal ardu bihi, haki ndiyo asli, haki ndiyo msingi ambao Mbingu na ardhi zimesimama kwa msingi huo wa haki. Qala Allahu ta'ala, wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi, hatujaumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao isipokuwa tumeviumba kwa haki. Wa inna as-sa'ata atiya, na kiyama kitatokea. Fasfahi safha aljamil, wayasamehe kusamehe kuzuri. Fa idha kana alhaqu huwa al-asl falbatilu khurujun anhu wa shudhudhun minhu, ikiwa haki ndiyo asli ndiyo msingi, batil ni kutoka nje ya haki hiyo, na shudhudhun minhu ndiyo na kujitenga kutoka katika kiasi kwa haki hiyo. Falamma lam yajuz an yakuna alhaqu shudhudha wa laysa illa haqqun au batil sahha anna ash-shudhudha huwa albatil. Ilipokuwa haifai kuwa haki ndiyo shudhudh, haki ndiyo kutoka nje ya kiasi, walaysa illa haqqun au batil, na hakuna isipokuwa ni haki na batil, iwe mtu awe katika haki au katika batil. Sahha anna shudhudha huwa albatil, hapo itasihi kwamba shudhudh ndiyo batil. Mtu akiwa katika haki haitwi ni shadh, ndiyo maana yake. Mtu akiwa katika haki haitwi ni shadh. Kwa kumuita Sheikh Albani ni shadh ni makosa. Yeye katika haki ni shadhi vipi? Shadhi ni kuwa mtu katika batil. Wa hadha taqsimu adilla dharuri wa burhanun qati'un kafin walillahi alhamd. Hii ni kugawanya dalili ni kwa dharura na ni dalili ya nguvu inayotosha. Walillahi alhamdu, kwamba mtu akiwa katika haki haitwi kwamba ni shadh, aliye katika batil ndiyo shadh, aliye katika haki huyu yuko katika jamaa, yuko katika haki, haitwi ni shadh. Walaysa shudhudhu falaysa shudhudhu mukhalafata alwahidi min alulama lijama'atin minhum, si kutoka katika kiasi kuwa mmoja katika maulamaa kuwakhalifu wenzake kundi la maulamaa. Falaysa shudhudhu mukhalafata alwahidi min alulama lijama'atin minhum, siyo shudhudh, si katika ushadh mmoja katika maulamaa kuwakhalifu kundi la maulamaa, hiyo si katika ushadh. Walaysa shudhudhu mukhalafata ma jara alayhi alamalu au shaa baina nnas, pia si katika ushadh kukhalifu amali inayojiri kwa watu au iliyotangaa baina ya watu, wewe ukienda kinyume na hivyo ilivyotangaa, hiyo pia si shadh. Qala fakam min mas'alatin infarada fiha qawlu Abi Hanifa rahimahullah, mas'ala mangapi alijitenga na kupwekeka katika masala hayo kauli ya Abi Hanifa rahimahullah. Madam ni kauli ya haki, haambiwi kwamba ni shadh. Wa kam min mas'alatin infarada fiha qawlu Malik rahimahullah, mas'ala mangapi alijitenga peke yake, ilijitenga kauli ya Malik, alimamu Malik rahimahullah peke yake. Wa kam min mas'alatin infarada fiha qawlu Shafi'i rahimahullah, na mas'ala mangapi infarada fiha akajitenga, ikajitenga kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Wa kam min mas'alatin infarada fiha qawlu Ahmad rahimahullah. Kwa kila mmoja alijitenga na kauli yake, lakini maadamu ina haki na dalili, hiyo si shadh, si shadh kauli yake. Wama udda dhalika aiban fi haqihim, halijahesabiwa hilo ni aibu katika haki ya maulama hawa haulai laimmatul arbaa. Wama udda dhalika aiban fi haqihim wala manqasan min qadrihim, hilo halijahesabiwa kwamba ni aibu katika haki yao wala ni upungufu katika cheo chao haulai laimmatul arbaa. Wala saliban na'ta alfiqhi anhum wala mani'an lahu, wala hilo halikuondoa sifa ya fiqhi yao kwamba si maulama tena wa fiqhi. Wala mani'an lahu, wala hilo si kizuizi cha kuwa na ilmu wao ya fiqhi. Wala da'iyan ila nisbatihim rahmatullahi alayhim ila shudhudhi watafarrud, Wala hilo halipelekei kuwanasibisha maimamu hawa wanne kwamba wao ni wanashudhudh na tafarrudi ya baadhi almasail. Mnifahamu? Wa kaifa yusafu bishudhudhi man jarrada almutaba'ata lilmasumi sallallahu alaihi wasallam, vipi atasifiwa kwamba ni shadhi yule ambaye jarrada almutaba'ata lilmasumi sallallahu alaihi wasallam, ametakasa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi atasifiwa ni shadhi? Ana dalili za hadithi za Mtume, vipi ataambiwa ni shadhi huyu? Wa haulai a'immatu almadhahib alfiqhiyya ma minhum illa akhadhat alayhi masailu qala ba'd ulama inma innahu khalafa fiha as-sunnah wa ma'a dhalika lam yaqul ahadun min ahli alilmi anhum innahum shadhu au tafarradu. Hawa maimamu wanne, maimamu wa madhahib za fiqhi, ma minhum illa akhadhat alayhi masail, hakuna yoyote katika wao isipokuwa masaili yamemchukua. Qala ba'dhu ulama innahu khalafa fiha sunna, huyo amekhalif sunna katika masala hayo. Wa ma'a dhalik lam yaqul ahadun min ahli alilmi anhum innahum shadhu au tafarradu, pamoja na hayo hakuna yoyote katika maulamaa aliyewasema kwamba wametoka katika kiasi au wamejitenga katika masala hayo. Fahadha alhafidh Abu Bakr ibn Abi Shayba almutawaffa sanata 35 ba'da al-200 hijriya yusannifu kitab Ar-Radd ala Abi Hanifa. Abu Bakr ibn Abi Shayba aliyefariki mwaka 235 Hijria alitunga kitabu na kuita Ar-Radd ala Abi Hanifa, kumrudi alimamu Abu Hanifa. Yusaddiruhu biqawlihi, anakianza kitabu chake kwa kusema hadha ma khalafa bihi Abu Hanifa al-athara alladhi jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyokhalifu Abu Hanifa hadithi iliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema hivyo. Wa hadha al-Layth ibn Sa'd rahimahullah yaqulu ahsaitu ala Malik ibn Anas 70 mas'ala kulluha mukhalifatun li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, nilidhibiti kwa Imam Malik ibn Anas mas'ala 70 yote yamekhalif sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimma qala Malikun fiha bira'yihi, katika masala ambayo alimamu Malik aliyasema kwa rai yake bila kupata dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Layth wa qad katabtu ilayhi fi dhalik, nilimwandikia katika hilo. Hawakusema kwamba shadh, elewa, lakini kakhalif. Wakadha al-Imamu Shafi'i, vile vile al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah, wote hao ilitokea hivyo. Wa haulai al-aimma lahum udhurun fi hadhihi al-mukhalafa, maimamu hawa wanne wana udhuru katika mukhalafa huo. Si ni binadamu hawa eh? Wanapatia na kukosea, si mitume hawa wala si malaika, si ndio? Hawa wanapatia na wanakosea, na wakikosea alafu wanakuja kubainisha, hapa ilikuwa ni hivi, nimekosea kadha kadha, ndio manhaji sahihi. Lakini wakosea alafu waacha hivyo hivyo na makosa yako. Wa haulai laimma lahum udhruhum fi hadhihi almukhalafa. Wanataja baadhi ya maulamaa kwamba katika adhari ambazo wanapewa hawa ni kwamba wengine dalili hadithi haijamfikia, amesema hivi, kumbe kuna dalili ambayo imeelezea vingine, yeye hakuipata dalili hiyo, ni binadamu eh. Kwa hiyo hawa wanakosea, wacha sisi wanafunzi hawa wanakosea. Kuna mmoja hizbi mmoja alitoa muhadhara mzima aeleza makosa yangu. Abu Hashim hapa badala ya fatha kati ya kasra, hapa badala ya dhamma kati ya muhadhara mzima eleze. Watu wamepata faida gani? Umewafaidisha nini watu eh?
Kwani nimekwambia mimi ni alim mwana wa chuoni sikosei, au mimi ni mtume sikosei? Nani kasema hivyo? Sasa muhadhara mzima aeleza makosa yangu. Yeye labda ni mtume akosei. Sasa ikiwa maulamaa hao wamekosea, je sisi? Alafu anasema si kwamba hajui huyu, ni uzee tu umempata uzee huyu. Allahu musta'an. Qala wa haulai al-aimma lahum udhruhum fi hadhihi al-mukhalafa, maimamu hawa wanne wana udhuru wao kwa mukhalafa huu. Waqad basata al-aimma udhrahum fi dhalik, maulama wameelezea udhuru wao katika hilo. Kama tarahu fi kitab Rafu al-Malam anil a'immati al-a'lam. Risala hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameelezea hivyo kwamba maulama hawa pia wanakosea, akaelezea adhari zao. Risala nzuri sana ipo, mwanafunzi anatakiwa aipate risala hiyo, kila mmoja katika sisi anayo. Raful Malam, kuondosha lawama, kuwaondoshea hawa maimamu wenye ilmu hawa. Risala Sheikh al-Islam li Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah rahimahullah. وقال ابن عبد البر رحمه الله: ليس لأحد من علماء الأمة أن يثبت حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرده دون ادعاء نسخ عليه بأثر مثله أو بإجماع أو بعمل يجب على أصله الانقياد إليه أو طعن في السند. Asema Ibn Abdul Barri rahimahullah, haijuzu kwa yoyote katika maulama wa umma kuthibitisha hadithi kutokana na Mtume sallam, thumma yaruddahu, kisha akairudi akaikataa, duna diai naskhin alayhi, bila kudai kwamba imefutwa hukumu yake, biathari mithlihi, kwa hadithi nyingine mfano wake, au biijma, au kwa itifaqi ya maulama, au biamalin yajibu ala aslihi linqiyadu ilayhi, au kwa amali ambayo yajibu ala aslihi, ni lazima kwa asili yake kuifuata amali hiyo, au ta'na fi sanad, au ta'nin fi sanad, au ilitokea ta'an katika sanadi ya hadithi hiyo, kuna mmoja ni dhaifu au ni kadha, ana illa katika mapokezi yake. Walau faala dhalika ahadun saqatat adalatuhu, lau alifanya hivyo yoyote uadilifu wake ungeanguka, kwamba hadithi halafu anaikataa bila kuelezea kwamba hadithi hii ni dhaifu au hadithi hii ni mansukh au kadha. Angefanya hivyo yoyote, saqatat adalatuhu, uadilifu wake ungeanguka. Fadlan an an yutakhadha imaman, wachilia mbali kufanywa ni imamu huyo, pia uadilifu wake ungeanguka. Walazimahu ithmul fisqi, na ingemlazimu dhambi ya maasi ya huyo. Walmaqsud anna mukhalafatahum lissunna fi hadhihi almasail lam tusqit anhum wasfa alfiqhi. Makusudio ya maneno haya na kwamba kukhalifu kwao maimamu hao sunna katika masaili haya hakuja waondoshea sifa ya ilmu ya fiqhi hawa maimamu hawa. Fama baluka bimukhalafati ma alayhi nnas, wachilia mbali nini hali yako katika kukhalifu masala ambayo watu wako juu yake. Hal yuqalu amman yukhalifu ma alayhi nnasu wayattabi'u fi dhalika ma dhahara lahu min ad-dalil laysa bifaqih shadh mutafarrid? Je, anaambiwa yule ambaye amekhalif mambo ya watu, mambo walionayo watu ameyakhalif, akafuata iliyomdhihirikia katika dalili, amefuata dalili akafuata mambo walioyazoea watu. Je, anaambiwa huyu si mwana wa chuoni wa fiqhi, au anaambiwa huyu ni shadh mutafarrid? La, haambiwi hivyo. Thumma mata kana jarayanu amali nnasi ala shay'in hujjatun mutlaqa fi shari'ati llah, kisha lini ilikuwa amali za watu kwa jambo fulani ni hoja iliyoachiliwa katika sheria ya Allah.
Hiyo ni lini hiyo? Kuna dalili hiyo kwamba amali ikiwa watu wameizoea, hiyo ni hoja hiyo katika sheria ya Allah. Taridu min ajlihi nusus, nususi zinakuja kwa ajili yake hiyo amali ya watu. La, la, hakuna hilo jambo hilo. Qala Allah ma asdaqa alkalima allati naqalaha Muhammad ibn Wallah rahimahullah an ba'dhi man madha annahu qala kam min amrin huwa alyawma ma'rufun 'inda kathirin minan nas kana munkaran 'inda man madha. Mambo mangapi leo ni maarufu, ni mambo mema kwa watu wengi, ambapo yalikuwa ni munkar kwa waliopita. Kam min amrin huwa alyawma ma'rufun 'inda kathirin minan nas kana munkaran 'inda man madha. Mambo mangapi ambayo leo ni maarufu kwa watu wengi yalikuwa ni munkar kwa waliopita. Wa kam min mutahabbibin ila Allah ta'ala bima yubghidhuhu Allah, wangapi ambao wanajipendekesha kwa Allah kwa mambo ambayo yanamchukiza Allah, mambo ambayo anayachukia wao wanajipendekeza kwa Allah. Wa mutaqarribin ila Allah bima yub'iduhu Allah minhu, na wangapi ambao wanajiweka karibu na Allah kwa mambo ambayo yub'iduhu Allah minhu, Allah anamweka mbali mtu huyu kwa mambo hayo. Wa kullu bid'atin 'alayha zina wa bahja, kila uzushi juu yake kuna kupambwa na uzuri, kila uzushi, sababu Iblis ndio anayefanya uzuri bid'a hizo na mapambo pambo hayo. Wa kullu bid'atin 'alayha zina wa bahja. Zamanun sara fihi alma'rufu munkaran walmunkaru ma'rufan, hizi ni zama ambazo imekuwa maarufu ni munkar, jambo jema limekuwa ni munkar na munkar umekuwa ni maarufu, ni jambo jema. Wa idha ghuyira qila ghuyirati sunna, ukiondoshwa munkar husemwa sunna imeondoshwa. Ndio hivi mubtadia walivyo, jambo la sunna wao wanaona ni bid'a na ile bid'a zao wanaona ni sunna. Ndio hii sara fihi alma'rufu munkaran walmunkaru ma'rufan, wa idha ghuyira munkar yukoondoshwa, qila ghuyirati sunna, wanasema sunna imeondoshwa, kumbe ni munkar. Ama tastahi ya rajul taruddu haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tadfa'u fi sadrihi wa tuqaddimu alayhi amala an-nas, hivi huoni haya ewe mtu unakataa hadithi ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na unazuia kwa kifua chako, kisha unatanguliza amali za watu, unaweka nyuma hadithi za mtume, unatanguliza amali za watu. Watakulu hadha hadithun shadhun laysa alayhi alamal, wasema hadithi hii ni shadh, watu hawajaitumia na kuifanyia kazi hadithi hii. Huoni haya ya rajul? Hal yasiru alhadithu shadhan liannaka lam ta'lam man amila bihi, je, hadithi inakuwa shadh kwa sababu wewe hujajua walioitekeleza hadithi hiyo? La, si lazima kwamba watu ujue kuna watu wameitekeleza au hawajaitekeleza. Madam hadithi ni sahihi, haiwi shadhi. Itakuwaje shadhi na hadithi sahihi? Nasema hadithu dhubab, hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nzi akiingia katika kinywaji akiwa juu pale mzamishe, kwa sababu nzi yule ana mbawa mbili, ubao mmoja wake ni maradhi, ubao mwingine ni dawa ya maradhi hayo. Kwa mzamishe, halafu ukitaka kunywa, ukitaka usinywe. Sasa sema hadithi hii watu hawaitumii, kwa hadithi hii ni shadh. Hapana, hadithi ni sahihi, sio lazima watu waitumie. Kuna yule sufi mmoja anasema nzi wa masahaba ndio ilikuwa ukimtia ndani yule nzi, ule ubao wake unakuwa ni dawa, unatibu maradhi ya ule ubao mwingine, lakini nzi wa siku hizi wote ni maradhi. Sufi mmoja kabir Tanzania. Kuna nzi wa masahaba na nzi wa tabi'in na atba'u tabi'in. Masufi bwana. Sasa hiyo ni kukataa hadithi huko moja kwa moja, ni kama anakataa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasemaje hivyo? Ni kuikana moja kwa moja.
Hal taltazimu bihadha fala ta'malu bihadithin hatta tara an-nasa ya'maluna bihi, je, unalazimiana na hili kwamba huwezi ukaitumia hadithi mpaka uone watu wanaitumia? Sio sharti watu waitumie, maadamu hadithi ni sahihi, inatakiwa ifanyiwe kazi, watu waitumie hata kama watu wengine hawajaitumia. Qala Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i maana ni marefu haya, kuelezea sunna za Mtume wa sallam zinavyotakiwa zitekelezwe. Watu wasiache sunna kwa maneno ya watu. Maneno ya watu tu mtu waacha sunna, la, maadam sunna imethubutu ni sahihi, tunatakiwa tutekeleze sunna za Mtume. Ni thawabu, ni taa. Kila tunavyotekeleza sunna ndivyo tunavyopata thawabu, kwa sababu sunna ndiyo Uislamu, kama anasema Imam Barbahari, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, moja lao halisimami isipokuwa kwa jingine. Sunna haisimami isipokuwa kwa Uislamu, Uislamu hausimami isipokuwa kwa sunna. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tutekeleze sunna, ni taa, ni ajri, tunapata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utekelezaji wa sunna. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.